Naam, bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu hili la wazi ambalo linatukutanisha ili tuweze kujadili katika safari ya maisha kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Nimetenga muda ili tuweze kuzungumza na wewe kijana wa kike na wa kiume. Ni vigezo gani unatumia ili kujiaminisha kwamba unapendwa? Ni nini ambacho unatumia kama kigezo ili ujiaminishe kwamba unapendwa? Kabla hatujaenda mbele, kuna mambo makuu matatu ambayo ni muhimu sana kuyafahamu. Katika makundi haya matatu, bila shaka kuna kundi lako. Kundi la kwanza ni mtu anayependwa lakini hapendeki. Unapendwa kwa moyo wote lakini hupendeki kwa sababu unachukulia poa, ama huyu aliyekupenda unaona kama anajipendekeza vile. Lakini kundi la pili, kuna anayependwa kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kuziba hilo pengo. Yaani unapendwa kwa sababu hakuna mwingine wa kuziba pengo, akipatikana unaachwa. Sasa kati ya makundi hayo mawili, yawezekana moja linaweza kuwa linakuhusu. Lakini kundi la tatu ni kundi la unampenda mtu lakini hakupendi. Nimetoa mifano hii kwa sababu tunasikia visa vya watu kufikia hatua ya kujinyonga kwa sababu ya mahusiano vinazidi kuongezeka kila kukicha. Si watu wazima, si watoto, na sasa tunaanza kusikia mtoto ana umri wa miaka 12, 14, 16 wanajinyonga kwa sababu ya mahusiano. Sasa swali linakuja, huyu ni nini ambacho kimemsibu mpaka kufikia hatua hiyo? Hoja ya msingi ni kwamba ni vile ambavyo wanajiaminisha kuhusu mahusiano. Kuna kujiaminisha na kuna kuamini na kuna hali halisi. Hali halisi ni vile ambavyo na wengine wanaona kuhusiana na kile unachokiamini. Lakini kujiaminisha, yawezekana akili yako inakuongoza kuamini kitu either kiko sawa ama unaamini kitu ambacho hakiko sawa kwa muktadha wa wengi. Lakini pia kuna jambo jingine, kuna kuaminishwa pia. Unaweza ukaaminishwa. Sasa kitu cha kuaminishwa, yawezekana ukaaminishwa kitu ambacho kiko sawa ama ukaaminishwa kitu ambacho hakipo ama kitu hasi. Visa hivi vya watu kujinyonga katika mahusiano si vya kuchukulia mzaha, kwa sababu ni swala mtambuka. Watu hawa ukifuatilia wamejitoa kwa mioyo kuwapenda watu, na mara kadhaa visa hivi havitokani na mchakato wa siku moja. Swala hili ni mtambuka. Mtu huyu alianza kuumia, akaanza kuumia, akaanza kuumia, na mwisho wa siku maumivu yakavuka kiwango. Kuna kiwango kinaitwa na wanasaikolojia GIRD. Ukifika kwenye GIRD, ni kiwango cha kujikataa. Kama unaweza kujikataa mwenyewe, sidhani kama unaweza kumkubali mwingine. Na hapo ndo tunasikia visa vya kutupa watoto, mtu kajifungua akamtelekeza mtoto mchanga, mtu kamuua mtoto, mtu kamuua mpenzi wake, kwa sababu akili ya mtu huyu imejikataa yenyewe. Kuna ubongo, kuna sehemu ya ubongo ambayo imeapply matendo ya kinyama. Sasa leo nimekuja na hoja hii ili tuweze kuzungumza, wewe ambaye uko kwenye mchakato wa kupenda ama unapendwa, ni kwamba katika mambo yote lazima uingie kwa kipimo. Lazima kila jambo unapoingia ulifanye kwa kipimo. Unapompenda mwanadamu, jua kwamba huyo si Mungu ama si malaika kwamba ametimia. Lolote linaweza kutokea. Lakini kwa nini nazungumza haya? Hivi visa vya watu kujitoa maisha yao kwa ajili ya kuwapenda watu wengine si jambo la kawaida, na kama unampenda, mpende kwa sababu unaongozwa na akili yako, na akili yako ikigoma kumpenda mtu huyu ama kumwamini, usilazimishe, kwa sababu akili ndo inayoleta tafsiri ya kila kitu. Akili ama mawazo yanaweza kuona hata gizani, na kila jambo huwa linakiashiria katika mahusiano. Kuna dalili za kuachwa unaweza ukaziona mwanzoni, lakini mara nyingi tumekuwa na tabia za kupuuza puuza kwamba mtu huyu pengine anaweza kujirekebisha mbele ya safari. Sasa yakija majanga ndio inalia ile kengele ya hatari. Sasa wewe ambaye unaingia kwenye mchakato wa kumpenda mtu ama umependana na mtu, nimekuletea ujumbe huu ukutie moyo kwamba unapompenda mtu mpende kama mwanadamu. Unapolia machozi yako lia, lakini hakikisha pembeni kuna msosi.
Ule, kwa sababu yeye huwezi kumgeuza chakula. Kuna maisha baada ya kutendwa na kuna maisha baada ya kupenda. Kwa hiyo usifanye mahusiano kama jawabu la mwisho la maisha, kwa sababu hata mwanadamu angekupenda namna gani, hata mngekuwa na mahusiano matamu kiasi gani, lazima ule, lazima uvae, lazima usafiri. Sasa katika muktadha huu kuna vitu viko ng'ambo ya mahusiano ambavyo pamoja na kupenda kwako lazima vifanyike. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapompenda mtu unampenda, lakini akili yako inabaki kichwani, ili isifike sehemu ukamwathiri ama ukajiathiri kisaikolojia. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Malesa. Wakati unatafakari hayo, ni kutakia siku njema iliyobarikiwa na Mungu. Asante na kwa heri.